Ya Uislamu.
Hebu angalia maandiko yanavyosema. Baba, unampenda Yesu mzee wangu?
Nampenda.
Unampenda. Mathayo 26:39. Mathayo 26:39 nimuoneshe kidogo.
Mathayo 26:39 inasema,
Ndio. Na 9. Ndio.
Mathayo 26:39 inasema,
Ndio. Anza anza 36.
akaendelea mbele kidogo,
36 anzia hapo.
kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Maliza. Ndio. Maliza.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Maliza. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli, akaomba.
Akaanguka kifulifuli. Mpatie mzee wangu kipaza sauti. Mzee, kumbe Yesu mwana wa Mariamu alipokuwa akimwabudu Mungu kichwa chake anaweka wapi?
Ndio. Chini.
Aha. Na watu ambao kwamba wanamwabudu Mungu kichwa ikiwa chini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nini?
Muislamu.
Na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hafiki kwa Mungu ila kwa njia yangu. Si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo tukitaka njia ya Mungu tupitie Yesu. Tuwe tunafanyaje tunapoabudu Mungu?
Na inama
Tunasujudu, inaitwa kusujudu.
ya kusujudu.
Waislamu wanasujudu katika nyumba inaitwa msikiti. Naye Yesu anataka watu wasujudu wapi? Luka 4:16 hapo. Luka 4:16, nimpatie mzee andiko mbili alafu aondoke.
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti,
Ndiyo. Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ndiyo. Katika nini? Kama mpatie. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba moja ya ibada inaitwa synagogue. Hii synagogue mzee, unafahamu ni nini?
Sinagogi ni kitu kama mti.
Kama mti hivi. Ehe. Sasa hata Biblia iseme ukweli wake. Ukurasa 1229. Sinagogi ni mti au sinagogi ni nini? Muoneshe mzee hapo. Sinagogi maana yake nini?
Kanisa.
Oh, kanisa. Soma baba. Idi msaidie kusoma.
Sinagogi, sinagogi ndio hii inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Mpe. Mzee wangu, kumbe sinagogi ni nini?
Ndio. Msikiti
Na msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu aliingia kwa msikiti kwa maana yeye ni nani? Kwa maana yeye ni Muislamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na kwa kuwa wewe unampenda Yesu, itabidi umfuate Yesu, muingie na yeye wapi?
Msikiti
Msikiti hapa iko wapi mzee?
iko hapa nyuma.
Oh, hapa nyuma, si pale pale. Kwa hivyo kuanzia leo mimi na mzee pamoja na Yesu tutakuwa tunaingia wapi?
Msikiti.
Sasa mzee, ili uingie msikiti kuna maneno utakayo unafaa kuyataja, alafu wewe uende kazini, kesho utapitia hapa msikitini tutasali pamoja. Lakini kwa sasa lazima uweze kupokea ujumbe wa Mungu ya kuamini Mungu ni mmoja. Si unaamini Mungu ni mmoja?
Ni mmoja tu.
Si unaamini Mungu alituma mitume?
Ndio.
Ah, wewe ni Muislamu. Kama unaamini hivyo wewe ni Muislamu. Hivyo ndivyo Waislamu wanaamini. Eh?
Ndio vile.
Unaamini eh?
Naamini.
Sasa mzee unasemaje usilimu wewe Muislamu?
Tutashirikiana.
Tunashirikiana, uko tayari?
Tutashirikiana, niko tayari ndio.
Uko tayari? Sasa naam.
Mweleweshe, mweleweshe.
Njoo kidogo, kuna mwalimu hapa, wacha kumsalimie.
Mweleweshe. Ah.
Njoo msalimie mzee kidogo.
Hapana, wewe ndio mweleweshe, mweleweshe kusilimu kabisa ni. Sasa nataka umueleweshe. Hapana, mweleweshe. Mimi naona.
Ah, mzee una swali yoyote? Hauna swali yoyote? Ah, kuna gari hapo kidogo nataka muondokee hiyo gari ipite. Oh, umesimama eh? Sasa mzee wangu bana, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Angalia kuna wazee rika yako hapo, unaona?
Oye.
Unawajua hao? Unawajua?
Bado bado.
Wazee wangapi wanamkaribisha mzee katika Uislamu? Mkono juu. Wangapi wanamkaribisha? Angalia. Hautakuwa mzee peke yako mzee.
Nashukuru.
Sasa kusilimu ni kujiunga katika Uislamu.
Unasilimu, mtu anaposilimu si lazima tukuchukue tukuingize kwenye maji. Unataja mambo ngapi? Alafu unaenda zako ukiwa Muislamu, kesho unarudi unakuja unasali, si ndio?
Haina shida.
Haina shida. Uko tayari?
Niko tayari.
Sema bismi
Bismi lai rahmani rahim.
lahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah Allah ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ashhadu ala ilaha ila aula ala ashhadu ala ilaha ilala wa ashhadu ala
Muhammad rasulu lahi.
Muhammad rasulu lahi.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad Mtume wa Mungu.
Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu.
Mwenyezi Mungu niongoze Katika Uislamu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu wangapi wanamkaribisha mzee? Barakallahu fikum. Sasa mzee wangu, bado kitu kimoja tu, wewe endelee na safari yako. Kesho tutachukua namba zako, imamu atachukua namba zako, alafu mtaongea naye ukiwa kazini kesho ukikuja inshallah. Sasa kuna kitu kinaitwa jina. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Hebu mpe mic. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kwa maana katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri tu. Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Ibrahim, kuna Muhammad. Ndio Mungu anamwambiaje Abraham? Hebu ngoja kidogo. 17:3 Mwanzo. 17:3 Mwanzo. 17.